Kuna baadhi ya majambo hayasemwi sana, lakini yana umuhimu mkubwa. Pamoja na vilemba tulivyokuwa navyo, lakini ukitizama tuna mafundofundo na vichukichuki katika familia. Mimi nilikutana na Imamu Mabibo huko siku moja, nikazungumza jambo kama hili, akaambia umeniokoa kwa sababu ndugu zangu wote niliwatenga mimi, nikasema majahili tu, watu wenyewe hawasali, mimi ndugu zangu ni Waislamu tu. Nikamwambia unakosea sana. Mtume pia alikuwa na ndugu zake wanaopiga vita hasa huo Uislamu. Hata wazazi ni sehemu ya ndugu. Allah asema sahibuhuma fi dunya maarufa. Kuna yale mambo mengine ya kidini mmeshindwana, lakini fadhila za kidunia lazima urejeshe. Usikimbie ndugu wala usione aibu kwamba hawa ni ndugu zangu. Jifakhiri na ndugu zako, usitenge ndugu zako shauri kwa sababu ya imani yako, inakuwa ni jambo halimpendezi Allah. Lakini baya zaidi, kukata kizazi kunaleta mashaka. Nikwambieni surprise moja. Mtu ambaye hana ilaka njema na ndugu zake, unajua sote tuna mitihani. Mitihani ya umaskini, mitihani ya njaa, mitihani ya kuuguza, mitihani ya talaka. Lakini mtihani mkubwa huwa unasalitishwa na madeni. Yaani hakuna mtihani mzito mabwana kama madeni. Ukiwa una madeni shekhe, unajua kuna kudaiwa na kuna kuwa mtumwa wa madeni. Kwa sababu madeni yanaleta maisha mabaya. Kwa sababu ukiwa una madeni, mambo 10 lazima utatrendi nayo. Jambo la kwanza kabisa ambayo ni hasara, ukiwa mtumwa wa madeni, heshima yako itashuka. Angalia Sheikh Abedi alivyopita hapa kusoma, anaamini anaheshimiwa, na ile heshima kaiongezea, nijiweke kilemba, nivae nguo nzuri, hata kama haijanyoshwa, waifu nitafutie nyingine, naenda mbele za watu. Ina maana I am looking after my honor very much, naitunza kwa thamani kubwa sana heshima yangu. Kitu cha mtu ni heshima, na hapa sote hakuna mtu anayependa heshima yake ishushwe. Mtu anaweza akananongwa, bana nimefika pale kwa Busato hajanitambulisha vizuri, anahisi heshima imefanya nini? Ndio maana watu wakifanya shughuli wanasema jamani, kama kuna mtu tumemkera, maanake wanakusudia ile heshima, atuwie radhi. Kwa sababu riba mbaya katika Uislamu au dhambi mbaya ni kushusha heshima ya mtu. Muheshimu everyone, kila mmoja, hata kama yeye mwenyewe kajiondoshea heshima. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifika kwamba ana heshima, ndo tabia nzuri. Sasa ukiwa mtumwa wa madeni ni kitu kibaya. Sasa ile laana ya kiukoo ile inakutia kwenye janga la madeni. Shekhe, ukiwa na madeni heshima yako inashuka. Mataifa yanayodaiwa duniani hayaheshimiwi. Baba anayedaiwa, shekhe anayedaiwa, kari anayedaiwa haheshimiwi. Anaweza akawa kijana mdogo tu unamzaa, kakukunja, utanipa hela yangu unipi? Heshima itashuka. Mtihani wa pili wa madeni, wakati mwenye pesa anaongeza idadi ya marafiki, wewe unaongeza idadi ya maadui. Ukiwa una madeni unakuwa na maadui wengi, kwa sababu Othman Michael ni kipenzi chako, umekuja kumtoa upepo kwa shida iliyokushika. Shehe, kodi imenishika, nisaidie, Alhamisi nakuletea. Naye anakuambia hii pesa ya Sheikh Salehe nipe, nairudisha, shika Sheikh. Alafu ile siku hurudishi, si kwamba unanisumbua, huna. Sasa nikikupigia simu hunipokelei, kila nikikupigia shekhe vipi, hushiki simu zangu. Lakini uliokaa naye Sheikh Shafi mbe, bwana huyu jamaa sijui hata nitamjibu nini. Nakubadilishia namba. Nikibadilisha namba unapokea, ukijua ni mimi tu unaongeza sauti, halo, hey! Sijui maiki mbovu, naona simsikii, naona nisikia. Sasa mimi hata kama nakupenda umeniudhi, Kama sina subira, nitakuja kuchukulia polisi, nitaenda kukulaza ndani. Mwisho utasema hata kama wewe rafiki yangu ndo aniletee mwadhara namna ile, ndo anifanyie vile tena, kideni chenyewe 200,000 tu, mbona ukuwa nayo? Sasa huyu huwezi kumpenda. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hizi jubilatul qulub, zimeumbiwa nyoyo kumpenda atakayezifanyia mazuri. Yaani nikwambieni, subhanallah, ukimkosea mtu hata hivi, hata msuluhishwe, hakusahau mpaka mnaingia kaburini. Ukitokea tu kule, Sheikh Ashrafu yule bwana hana tamaa na pesa mbili. Kwa nini? Kisa siku moja mlikoseana na mmewekwa sawa ya maisha, lakini bado. Kwa hiyo huyu atakuwa automatically adui yako. Ndio wale Waswahili hawajasahau wakasema, kitaka ubaya si ndio hivyo sasa. Mmoja anasema ukiwa na pesa pia utakuwa na maadui, kwa sababu wale marafiki zako watakuwa maadui. Atakuja kukuomba umnyime, atakuwa na nongwa au utamwazima asikurudishie, lazima. Ndio wasema pata pesa uwajue watu. Lakini pia fedheha ya tatu ya madeni, ukiwa na madeni ile freedom yako itapungua, uhuru. Yaani kuna mitaa huendi hata iweje. Leo bwana tuna khutba wapi? Bungoni. She bwana sijisikii vizuri. Ufikiri hujisikii vizuri sasa? Asi unajua imamu wa pale anakudai, utaenda ufikiri? Unakosa uhuru, hata simu. Na kuwekea hela yako basi kwenye Voda. Usitume, usitume, itakatwa. Inakatwa sasa hivi. He, mimi nishatuma. Sasa umefanya nini Sheikh? Si ungeuliza. Madeni. Lakini jambo la nne, utapata aibu. Wanasema utaaibika ukidaiwa mbele ya mkeo, naaibika. Inawezekana kuna mtu anakudai hapa, akiingia tu furaha yote inaisha. Hata kama ulitakiwa uje useme huku, tayari network ishahama. Na anakuambia hasa awe kama chuma cha mkuranga. Vipi tukimaliza hapa tuonane. Unapata aibu madeni. Lakini jambo la tano baya la madeni, ukiwa mtumwa wa madeni, wenzio wanatembea kwenda mbele, wewe kila kukicha unarudi nyuma kwa kufirisika. Mtu wa madeni ya toboi afanikiwi, kwa sababu hata yale maendeleo madogo uliokuwa nayo yataseparate shauri ya madeni. TV umenunua milioni, utaiuza 500,000 ulipe. Tumekuona unatembea na kigari umekiuza, afu unajiliwaza kimfaacho mtu au wapi? Kwa njia hiyo maka unaongea na simu unanyang'anywa, lete Sheikh, afu ni 20,000 tu, ukitaka simu yako lete hela yangu. Umeshindwa kuikomboa, mwache achukue bwana, hivyo vitu tu vitakuja tu, ndio unarudi nyuma hivi. Yote hii laana ya ndugu. Lakini madeni si mazuri. Ukiwa na madeni, jambo la sita, pia utaongeza maradhi mwilini. Kwa hiyo utaweza ukatumia meseji moja mpaka usiku ulali. Shemi siachiagi Mungu, asubuhi niko hapo kwako utaniona. Lakini jambo la saba baya, ukiwa na madeni shekhe, utakuwa huaminiwi. Ukiwa huaminiwi hamna kitu tena shekhe. Habibi ametuambia jambo kubwa la fadhila, lina uwekezaji, linakuchangia, lakini mkijua tu mnamdai changia uone. Shekhe, al-amanatu izza. Mtume anasema kuaminiwa ni heshima kubwa sana. Ukiwa una madeni, benki hazikuamini, misikiti haikuamini. Bwana tumfanye shekhe fulani awe mjumbe, awe we. Kwa sababu madeni yana sura mbaya. Ukishamkopa mtu usipomrudishia, moja kwa moja anakuona we tapeli. Yaani kuna watu wanaitwa matapeli, lakini si matapeli kwa sababu wanadai watu. Hata mimi hapa ninao marafiki zangu, tutaongea mengi, lakini akinikopesha simkopeshi kwa sababu simuamini tena. Kwa sababu ukimpa harudishi, na kama utampa unatiania sadaka. Kwa hiyo hata kama kipo sasa hivi tu bwana, nilimpa kidogo Sheikh Ashraf hii pesa ilikuwa yani sasa hivi, kumbe hata unayo. Kwa hiyo pia ukiwa mtumwa wa madeni huaminiwi kabisa. Tutaje la mwisho, pia ukiwa mtumwa wa madeni familia yako itakosa furaha.
Nitakosa furaha kabisa. Na kila mmoja hivi anavyofurahi arudi nyumbani akamsimulie mkewe, inshallah tumefika pale pazuri, tumeenjoy sana, wameniheshimisha. Anaipokea ile furaha. Unajua unaweza ukahadithia tu, nimeenda kwa Ijumaa leo nilikuwa na vibe ya kuzungumza, mashallah, hatari hutuba ya leo. Lakini hii furaha hii haipatikani ukiwa na madeni. Sasa watu wakija kukuharasi, mara watu wa benki, hii nyumba itauzwa hii, mara wamekutia pingu, watoto wanalia, msilie anarudi. Mungu atuokoe inshallah. Anarudi, msilie. Anarudi wapi? Unarudi kwenda wapi? Na madeni alivyokuwa na aibu, hata hapa kama anamdai mtu tayari hisia ishaambia tumekopishana kisiri, kaja kuyamwaga hapa. Mimi nasema tu kuunganisha ile khutba. Tumeelewana vizuri eh? Sasa haya yote haya ndio yale Mtume aliyoyasema kwamba anayeunga kizazi hupanuliwa riziki zake na umri wake kuwa na baraka. Umri unapokuwa na baraka, vitu kama hivi madeni vinaepuka. Lakini unadaiwa madeni makubwa na mke hata huna, hilo tumbo limekutia madeni yote hayo, na ili yaondoke unaanza kukopa hapa, kila siku unakopa unakopa mpaka siku unakufa, maiti inadaiwa. Inadaiwa maiti, madeni madeni madeni, utawatia watu umaskini mkubwa. Sasa ili kuyaepusha haya, muhimu zaidi ni kuunga kizazi. Ukoo una dua nzuri sana, na kuunga kizazi ni kushiriki tu majambo ya ndugu. Hivi sasa kuna watu kiguu na njia, shughuli yote ya kosi, anaweza akashiriki kwa usiku mmoja maulidi 3, lakini mambo ya ndugu zake hashiriki. Huyu kachelewa, kachelewa. Ushekhe wetu tuweke pembeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yakhdum li ahlihi, akitumika na ndugu zake bana. Nenda kwa ndugu zako, wamefiliwa, pasua kuni. Sheikh Osmani, ndugu zake. Mimi nitakuwa shekhe kwa wengine, sio kwa ndugu zangu bana. Mpaka watu wa nyumbani wakuogope. Haiwezekani kabisa. Hawa ndo wako hawa. Lia nao, kaa nao, cheza nao. Kuna ndoa, wewe wa kwanza na mchango wako. Jamani, haya masala yanaenda vipi? Yaani unashughulika lile jambo unalibeba kama hivi. Utabarikiwa sana. Hii ndio ilikuwa mada ya leo. Nimejaribu tu kuitia taaliki kidogo kwamba tusiwaweke mbali ndugu zetu. Kwenye busatu kama hapo umepapenda, siku nyingine unambeba mdogo wako, twende bwana kule. Sio kuna sehemu naingia mimi tu Ikulu, wewe peke yako, mpaka unatolewa Ikulu peke yako, ndugu hajai kufika kule. Una kimlango chako Kariakoo, kuna watu baki tu, ndugu hawana nafasi. Na ndugu akipata roho inadunda. Tuone kama atafika wapi. Sasa hivi tu atakufa mdomo wazi. Bwana inshallah taala Sheikh Shafi namweka akiba isiyo maneno juu ya maneno. Sheikh Ashraf, karibu inshallah taala katika maiki hii, ufuatiwe na chuma cha mkuranga, alafu nafasi tamu Sheikh Shafi atajua, ngoja ayasome yote haya afu atayajumlisha inshallah. Mungu atuhifadhi sote kwa pamoja. Sawia na hayo, huku akijiandaa Sheikh Ashraf, hii ni ofisi ya uganga, lakini uganga wa sheria. Tunakamata majini na vile vile na dua mbalimbali na dawa mbalimbali. Dawa za maradhi yote tunayo, kasoro sikoseli peke yake. Maradhi yote tunayo kasoro sikoseli, fomula yake ipo lakini hatujaizindusha. Lakini maradhi baridi, stroke, maradhi figo, sasa hivi sasa zimeshika. Na nitumie nafasi hii, sisi wote ni ndugu, yani mtu katika wanabusat, katika kari, katika sheikh, kuanzia hivi sasa akiwa ana shida, familia yake aikimbize huku huku, tutamuona ni mtu wetu, wala hatojeruhiwa sijui kwa gharama, kwa sababu watu wa kawaida hawajeruhiwi sana sana. Usipate tabu tena. Kama ya mambo ya dialysis ya gharama zake ni kubwa sana, lakini tunazo dawa, mtu anaweza akaacha kabisa kutolewa maji akapata nafuu kweli kweli. Tunafanya huduma za hijama usiku na mchana. Hii ni tiba yetu, lakini hiyo kuzinguana, visomo na kadhalika. Kwa hiyo pia hili nalo mlijue inshallah taala. Lakini mwisho wa yote tunafanya huduma za counseling, counseling za kindugu, Nasaha, ushauri wa ndugu na mambo ya ndoa ndo kwenyewe kabisa. Kwa sababu ni kawaida kesi ndogo ndogo zinaruhusiwa mashehe wote kuzitatua. Zimeshindikana ndo zinaweza zikaenda ngazi za juu, sijui BAKWATA, mahakamani na kadhalika. Lakini ya sulhu khairi, suluhu inafanyika, fanya suluhu, na kwenye suluhu usijione ni aibu. Waweza ukamwacha mkeo hivi hivi, lakini ukimpata mtu anaweza akaumba maneno vizuri, jambo linaweza likawa. Kipindi cha nyuma tuliungana na Maalim Dimoso, so anaongelea sana mambo ya ndoa, na babie Kiliwasha pamoja na mimi, ofisi yetu ilikuwa huko huko nyuma. Ile ofisi bado inaendelea na watu bado wanaendelea kufuatia ushauri. Zamani ilikuwa tuna uposti kabisa ili kuwarakibisha watu na kesi zikawa nyingi sana, lakini hivi sasa tumetulia. Angalia mfano mmoja kati ya kesi ambazo ni nzito, ndo ujue kwamba lazima jamii ikae karibu na walimu na mashehe na walezi wa moyo ili kusuluhisha. Kijana mmoja, na ni vijana wengi katika society fi asri na hadha, ameanza kutumia shisha, bange, mihadarati, kokeni, madawa, kawa mteja. Lakini baba na mama, hasa baba, kazeeka, kauza kila kitu kumsomesha. Fadhila zake kawa mteja, anamwibia mpaka mzazi. Kila siku kesi, kila siku kesi, kila siku kesi. Sasa mwisho kabisa baba amechoka. Na mtu akishaingia akiwa affected na hali hiyo anatamani aache, lakini kuacha hawezi. Mimi nakutana na guys wengi, Sheikh, mimi natamani kuacha cha pombe lakini nashindwa. Si vichatu, hata wastaarabu. Mtu mmoja ananiambia, Sheikh, nimejenga misikiti mingi, nafanya kila kheri, hapo ulipo ukiniambia nije nikupeleke Maka nakupeleka, lakini hivi ninavyokupigia simu niko baa Sheikh na kunywa, siwezi kuacha pombe Sheikh, huku analia. Wanatamani kuacha. Hawa wanahitaji wote huduma ya counseling, si dua peke yake. Sasa kijana huyu akawa anatamani kuacha sana, shindwa. Kwa nini naiba? Kuamua kujihukumu, akasubiria lile gari moshi lile. Lile gari moshi. Ndugu zetu walemavu wanaliita hivi hivi, ndio gari moshi lile. Sasa lilipokuja lile treni, akapeleka mikono yake miwili ikakatwa. Kwamba nimechoka kumkosea mzee, roho yake kila saa naiumiza. Sasa bora niwe kibutu, nitashindwa kuiba. Nikienda kwa mzee nikamwambia nimechukua maamuzi haya, nafikiri nitakuwa nimemridhi mzee. Akili imempa hivyo. Lakini kufika kwa mzee, mzee ndo kachafukwa mara mbili. Akaambia, ka nimekusomesha, umenitia hasara, umeingia kwenye madawa, hivi sasa ndo umejifanya maskini kabisa, uwe mzigo. Nilikuwa na matumaini utapona, ufanye kazi turudishe. Sasa mi nasema kama umetafuta radhi zangu, na mi nasema wewe umetafuta laana yangu fi dunia wal akhirah, sikusamee maisha mpaka naingia kaburini. Sasa kijana kama huyu kazunguka kwa mashehe kila engo, suluhu suluhu, ni mridhi mzee, mzee aniridhie. Na kijana kashaanza kuswali, kanyooka, hana sababu za wizi tena. Mzee kashikilia koo, mimi simsamee. Sasa mwisho akaitwa mzee kwenye counseling, maana kwa jambo la mwanae hataki kupatanishwa. Anasema tumia aya za Maka na Madina, mimi huyu simsamee kabisa. Maliza msahafu mzima. Mzee akaitwa sehemu ya counseling, kwa sababu hizi sehemu za counseling watu huitwa kwa surprise. Huwezi kumwambia bwana hapa kuna mtalaka wako aje haji. Kwa hiyo bwana, naam, vipi hali? Salama, kwema. Mimi bwana Sheikh Othman Michael, oh, bibi. Nipigiwa simu na watu wakubwa mfano wake, japokuwa si watu wadogo. Si mna nini mimi mfupi namna kama hii. Hivyo. Uko wapi bwana? Sheikh niambie. La, nikamwambia bwana, hata sisi mashehe tuna shida. Hii namba yako na jambo langu. Nimeambiwa wewe utanisaidia. So kusema uongo kwa anayesuluhisha jaiz. Sasa Sheikh uko wapi? Mimi nina jambo naliacha nakuja. Karibu habibi. Mimi niko Buguruni. Nipe dakika 20 Sheikh. Nakuja, natamani hata unasikia kwa simu mke wangu.
Narudi, shekhe kaniita. Yule mtu wake yuko hapa, mbia msubiri. Akija, habibi, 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 shekhe kwema. Asante bwana kwa kuniitika. Unakaa. Bwana, unafahamu kuna kesi A to Z na hivi? Ndio. Naam. Sasa hii hali iko hivi hivi, unamjaza saikolojia. Sasa yule mzee akaitwa katika sura hiyo. Bwana, kuna hivi. Alipofika pale, mmenitia nini? Kuna hivi hivi hivi. Naam. Shekhe, kuna kijana wako unamjua kila kitu. Sasa mmeniita kunishtaki au vipi? Ndio mnaichefua roho yangu, sitaki kumsikia. Shekhe, kijana ameniumiza kichwa yule, ameniumiza kweli kweli. Kwa hiyo shekhe, nimeshindwa. Msamehe shekhe. Sasa kuna watu wanakuja kushuhudia musamaha al-karim kwa sababu ni funzo katika maisha na kuona misukosuko kwamba watu wanapitia hivi. Sasa mzee kakataa kumsamehe mtoto, yule mtoto anatokea na vile vibutu vya mikono huku analia machozi, nisamehe mzee. Mzee naye anamtizama, mwisho kabisa mzee anafungua moyo wake pamoja na mama anamkumbatia mtoto, mtoto aweze kumkumbatia mzee na vile vibutu, basi wanalia na ile halaiki yote inalia. Musamaha al-karim. Karibu Sheikh Ashraf.